A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na darasa yetu ya Murshidul Awam katika fasli ya sadaqatun fi Ramadhan, kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhan, ubora wa kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani ndio fasli tuliokuwa nayo. Jana tuliishia katika hadithi ya Mtume iliyosema imbastu fi nafaqa fi shahri Ramadhan fa inna nafaqa fihi kanafaqati fi sabilillah, kwenye ukundufu katika kulisha chakula katika mwezi wa Ramadhani, wapeni chakula watu kwa wingi. Na kulisha chakula katika mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na kulisha chakula katika sabilillah, vitani. Sasa anaendelea tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darasa ya leo kwa kusema waqala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fattara saima, mwenye kumfunguza mwenye kufunga, ala taamin, juu ya chakula, wa sharabin, na kinywewa, min halalin, cha halali, sallat alaihi almalaika, utakarehema humtakia rehema malaika, utakarehema juu ya mtu huyo malaika, amwombea rehema Mwenyezi Mungu wa Abrahamu mtu huyo ambaye amemfunguza mwenye kufunga juu ya chakula, kinywewa, lakini vinavyotokana na halali. Maana pana kaidi hapo, sio bora chakula, lazima kiwe ni cha nini? Cha halali, cha jasho yako mwenyewe, ukakichukua kile kile ukaenda kumfunguza aliyefunga. Hapo utaingia katika hiyo ya kwamba malaika watakutakia rehma, watakuombea kwa Mwenyezi Mungu wakurehemu. Fi saati shahri Ramadhana, katika vitambo vya mwezi wa Ramadhani, katika vipindi vya mwezi wa Ramadhani, mtu huyo atatakiwa rehma na malaika, kwa sababu amefanyaje? Amemlisha mwenzie chakula, amemlisha mwenzie weka vizuri, amemlisha mwenzie kinywaji, juisi na vitu vingine, maji na halu majara. Wasalla alaihi Jibrilu, na atamtakia rehema juu yake Jibril, na atamtakia rehema juu yake Jibril, na atamtakia rehema mtu huyo juu yake Jibril, Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri. Jibril atakuja kukuombea Mungu, kutakia Mwenyezi Mungu akurehemu, akufinike kwa rehema zake usiku wa Lailatul Qadri. Rawahu Tabarani fil Kabir, amepokea hadithi ya Imamu Tabarani katika kitabu kinaitwa Al-Kabir, wa Abu Sheikh, na mtu mmoja anaitwa Abu Sheikh, illa annahu qal, isipokuwa kwamba Abu Sheikh amesema katika riwaya yake, wasafahu Jibrilu, atapeana mikono naye Jibrilu yule mtu Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri. Abu Sheikh asema katika riwaya yake kwamba Jibrili atapeana mikono na huyo mtu aliyewalisha wenzake mwezi wa Ramadhani kwa chakula au kinywewa. Hapo Jibrili atapeana naye mikono. Waman safahu Jibrilu alayhi salam, basi na ambaye amepeana mikono na Jibrili ishuke juu yake amani, yariqu qalbuhu, utakuwa laini moyo wake. Mtu ambaye ukipata bahati ya kupeana mikono na Jibril, maana yake moyo wako utakuwa laini sana. Man safahu Jibrilu alayhi salam, na ambaye amepeana mikono na Jibril ishuke juu yake amani, yariqu qalbuhu, utakuwa laini moyo wake, watukthiru dumuhu, na atakuwa mengi machozi yake, atakuwa mengi machozi yake, atalia kwa furaha, atakuwa mara nyingi Hata akimwomba Mungu ile khudhui yake, khushui yake inakuwa kubwa mpaka inampelekea kwenye kutoka machozi. Mtu huyo ukimwona na akimwomba Mungu anatoka machozi, basi huenda pengine alipata bahati hiyo ya kupeana mikono na Jibril alayhi salam, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad kwa riwaya aliyoipokea Abu Sheikh. Qala, akasema rawi, fakultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, afaraaita man lam yakun indahu, hivi unasemaje, unaonaje? Afaraaita, hivi unaonaje man, kumuona mtu ambaye lam yakun indahu, hapana kitu chochote mbele zake, yani hana maji, hana chakula, lakini anatamani. Kala, akasema Mtume, fakabadhatun min at-ta'am, min ta'ami, basi ni kozi moja la chakula, kozi moja la chakula kama anaweza kulipata hilo hilo, maana kama ana mawili basi atoe moja, maana yake ni kilo moja ya chakula vizuri, au sahani ya chakula, kama vile utakavyoitafsiri wewe, lakini ni sehemu kile kidogo alichokuwa nacho amgawie na mwingine. Kama anacho kidogo kinachomtosha, basi na kile kile kinachomtosha akigawanye mafungu mawili ampe na mwingine, kwa sababu usema si Mtume asema tuamul ithnaini yakfi thalatha. Sasa maana yake kama ni chakula chake yeye mwenyewe kinachomtosha, maana yake anaweza akakifanyia kisma, akatoa sehemu ya kile chakula chake, ili aingie katika hiyo sura ya kwamba malaika wanamtakia rehma, wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kala, akasema Mtume, fakabadhatu min taamin, basi ni kozi la chakula. Kultu, nikasema tena, afaraaita in lam takun indahu lukmatu khubzin, unaonaje kikitokuwepo kwake huo kipande cha mkate. Lukma ni tonge la mkate, lakini ni kipande cha mkate. Unaelewa vizuri, tonge kwa maana kipande cha mkate, hana hata hicho kipande cha mkate. Yani hicho maana yake huyu sahani ya wali hana, hata huo mkate wenyewe kipande chenyewe hana. Kala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, famafaqatu min al-labani, basi ni maziwa yaliyochanganyika na maji. Famafaqatu min al-labani, basi ni maziwa yaliyochanganyikana na maji. Hata kama sasa ana maziwa lakini sio mengi, ili pengine ayafanye mengi, maana yake sana maziwa anayomtosha, pengine tuseme ana nusu kikombe cha maziwa, basi aongeze maji kikombe, angalau hiyo ni kikombe kimoja, wagawane. Ndio famafaqatu min al-labani, basi ni maji yaliyochanganywa ni maziwa yaliyochanganywa na maji. Maana yake kama anayo maziwa kidogo, basi ayaongeze nini? Ayaongeze maji ili aweze kuwatosha wakiwa wangapi? Wakiwa wawili. Wale mradi asifanye peke yake ikawa yeye peke yake ndiye anayekula, yule mwenzie akawa hajamlisha chochote, ili apate kuingia katika fadhila za kutakiwa rehema kutakiwa rehema na malaika na kuombewa na Jibril katika Lailatul Qadri au kupeana mikono kama ilivyopita. Kala, akasema tena rawi, afaraaita in lam takun indahu, waonaje Mtume Muhammad kikitokuwepo mbele zake kitu chochote, hana hata hayo maziwa ambayo anaweza akayachanganya akamix kidogo wakanywa yote, wakanywa wote wawili, hana. Je, waonaje katika sura kama hiyo? Kala, akasema Mtume, fashurbatun min ma'in, basi ni konzi la maji. Basi ni kunywa kumoja, yani angalau hata kutu moja ya maji. Fashurbatun min ma'i, basi ni kutu moja ya maji, ikiwezekana amgawie. Kwa hiyo hata kama maji unayo kikombe kimoja, sasa kile kikombe cha maji ndio hicho hicho, huna chochote, maana yake mgawane nusu, yeye mwenzako apate kunywa ili aweze kuweza kufungua. Kama chakula kimekosekana, basi mtapita katika hizo usulubu alizopita Mtume Muhammad. Walimradi kwa maana kwamba kwa kadri unavyoiona hadithi ya Mtume, nafasi ya kuacha kabisa kutokumlisha mwenzako imekuwa ndogo sana. Tuseme hata maji huna, maji ya kununua sina, yeye ya DAWASA, haya DAWASA hamna, hata maji ya chumvi pia ambayo yanaweza kunyweka angalau, haya pia hamna. Basi hiyo sehemu sio sehemu ya kuishi. Albiladu biladullah, Wala ibadu ibadullah, miji ni miji ya Mungu na waja ni waja wa Mungu. Kwa hiyo hama mji huo, kahamie nchi nyingine, mji mwingine angalau ukae, hakusiwe na maji ya kununua, lakini je, maji ya mto pia hakuna? Aliyekufunga lazima ukae hapo kwenu ambako hakuna maji, hakuna chochote. Nani? Hama kwenye miji mingine, ndio utaishi maisha yako yatakuwa mzuri. Eleka vizuri. Kama una uwezo tafuta wafadhili wa kuchimbieni maji, pate angalau hata kama maji ya matamu hamna, lakini ya chumvi yawepo. Uzuri Mwenyezi Mungu maji yako duniani kote, hakuna ardhi ambayo haina maji. Namna gani tu ya kuyapata ndio inakuwa namna nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Hata angalau maji konzi moja wanakunywa, maana ni kunywa kumoja kwa maji. Wakala amesema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man fatara saima, mwenye kumfunguza mwenye kufunga, kana lahu mithlu ajrihi, humpatikania yeye mfano wa malipo yake. Kana lahu, humpatikania yeye mithlu ajrihi, mfano wa malipo yake yule mwenye kufunga. Yani ukimfunguza anayefunga, wewe unapata thawabu kama zile zile alizopata mfungaji yule. Kwa jambo hakika jambo la kupigania na la kupigana nalo sana, ili angalau kwa siku una saumu za watu watatu, wanne, watano, 10, sembuse ukizipata za watu 100, maana yake utakuwa na thawabu nyingi sana. Ghaira annahu, isipokuwa kwamba yeye la yankusu min ajri saimi shay'un, hapunguzi katika malipo ya mwenye kufunga kitu. Haambiwi kwamba akishachukua akishapata thawabu za mfano wa yule mwenye kufunga, basi yule mwenye kufunga mwenyewe tena thawabu zake zapungua. Mwenyezi Mungu tajiri bwana. Mwenyezi Mungu anatoa tu bighairi mithali. Kwa hiyo yule anamlipa kama kawaida, na wewe pia uliofanya kazi hiyo Mwenyezi Mungu pia anakulipa kama kawaida. Kwa hiyo watu ni kukazana, kusaidiana katika mambo ya kheri, kwa sababu ukisema nitafanya kesho, muda haupo. Muda huo kusema nitafanya baadaye, asema Imam Shafi, alwaqtu sayfun, wakati ni upanga. Alwaqtu sayfun, wakati ni upanga. Maana alwaqtu kasayf, wakati ni kama upanga. Idha lam tuqatihu qata'aka, ukitokukata utakukata. Wa idha lam tustamiluhu fi taa istamalaka fil ma'si, usipoutumia wewe wakati katika taa, wenyewe utakutumia katika maasi. Kwa hiyo nafasi yako uliyoipata ya kutoa sadaka ni leo, sio kesho. Yaani hiyo shilingi 2000 uliokuwa nayo, muda wako wa kuitolea sadaka ni leo, sio kesho. Ukitoa kesho utakuwa umechelewa. Sinaeleza vizuri hapo? Hiyo hela zako za kulisha watu futari, hiyo milioni, milioni 100, milioni sijui milioni elfu elfu, mabilioni ya pesa, wakati wake wa kufanya ni leo. Huo muda wa baadaye wewe hutakuwa nao. Aliyekupa ilani kwamba wewe utakuwepo baada ya leo ni nani? Inawezekana magharibi haupo, sasa umebadilishwa jina kwa marehemu fulani, wakati fulani mchana ulikuwa unaitwa fulani, mchana ulikuwa unaitwa Bakari, jioni unaitwa marehemu Bakari, kwa sababu uhai ni dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile nitafanya nitafanya imewafanya watu wengi wameshindwa kufanya mambo ya kheri. Unakuta mtu labda pengine kapata uwezo wa kwenda hija, sema nitaenda mwakani. Mwakani yenyewe mambo yakavurugika hapo katikati, na ile uwezo aliokuwa nao tena hawezi kwenda hija tena, au akapata jambo ambalo hilo likamfanya asiweze kufikia katika malengo tena ya kwenda hija. Kwa hiyo utakaposema nitafanya baadaye, kule ni kuchelewa, kule ni kuchelewa, kwa sababu muda wako ni muda wa sasa. Hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya ni kitu cha kutumia sana, kwa sababu hiyo nafasi uliokuwa nayo usitegemee utakuwa nayo tena. Ndio kama tunavyohimizana siku zote, leo unasoma, nafasi uliokuwa nayo ya kusoma usitegemee utakuwa nayo kesho. Utazuka jambo leo, kesho huna nafasi tena. Kwa maana usipotumia leo muda wako sahihi, basi kesho utakuja kulaumu kwamba ni bora ningekazana kipindi kile, nilikuwa nahimizwa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ni mvivu. Swala bora ningeswali sana wakati ule. Sasa hivi kuna hiyo kiamu lail, maana yake kuna tarawehe, kuna tahajudi, kuna swala na ni witri za usiku. Muda wake ni sasa. Ukisema nitafanya baadaye, nani alikupa hiyo taarifa kwamba baadaye utakuwepo? Kwa kila kitu kifanyike sasa, usiseme nitafanya baadaye, kwa sababu hiyo baadaye wewe huna dhamana nayo. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo wote tujitahidi kufanya mambo katika wakati ambao tunao, Tusitegemee wakati ambao unafuata. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo alipokea Imam Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah na Imamu Nasai na Ibn Majah wa ghairuhum, na wasiokuwa wao. Wakala, amesema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma muslimin, muislamu yoyote, ayyuma muslimi, muislamu yoyote, kasaa musliman thauba, aliyemvisha muislamu nguo, aliyemvisha muislamu mwenzake nguo, ala uryin, juu ya uchi, kasahu Allah, endamvisha yeye Mwenyezi Mungu, min khudhuril janna, katika vipambo vya kijani vya peponi. Min khudhuril janna, katika vipambo vya kijani vya peponi. Wa yuma muslimi, na muislamu yoyote, atama musliman, aliyemlisha chakula muislamu mwenzie, ala juin, juu ya kuwa na njaa. Pana kaidi hapa, ala juu ya kuwa na njaa, atamahu Allah, endamlisha yeye Mwenyezi Mungu, min thimari aljanna, katika matunda ya peponi. Atamahu Allah, endamlisha yeye Mwenyezi Mungu, min thimari aljanna, katika matunda ya peponi. Wa yuma muslimi, na muislamu yoyote, saka muslima, aliyemnywesha muislamu mwenzie, ala dhamain, juu ya kiu, ala dhamain, juu ya kiu, sakahu Allah, endamnywesha yeye Mwenyezi Mungu azza wa jalla, min rahiki makhtum, katika mvinyo wenye kuchundiwa, mvinyo wenye kuchundiwa, mvinyo wenye kuandaliwa vyema, kinywaji kilichoandaliwa katika sura ya ustadi wa hali ya juu sana. Katika hadithi hii Mtume Muhammad anatuhimiza mambo matatu. Kwanza, kuvishana Waislamu kwa Waislamu, juu ya kuvishana nguo, kama wengine sasa hivi wananunulia wenzao nguo za kanzu, majoho, vikoi, unaelewa vizuri, madila, sijui nani, mabaibui. Hii ndio hasa Uislamu. Na sembuse jambo lenyewe walifanya mwezi wa Ramadhani ni aula zaidi, fadhila zake zinakuwa kubwa sana. Sasa na aliyowavisha askari wa vitani, ukiwamvisha sasa hivi Muislamu mwenzio nguo katika mwezi wa Ramadhani, sawa sawa na mtu aliyemvisha askari aliyekwenda vitani kuugombea Uislamu, kuutetea Uislamu, kuupigania Uislamu. Ukifanya hivyo utakuwa na fungu hilo. Kwa ndio muda wake hasa, na ndio kuna baadhi ya nchi za wengine watu wamejiwekea sadaka, zaka zote huwa anatoa Ramadhani. Mahesabu yake katika biashara zake na kila kitu anafunga Ramadhani. Ramadhani ndio anatoa zaka, anatoa sadaka, kila kitu anafanya Ramadhani. Mpaka Ramadhani nyingine, kwa sababu ya kupata fadhila za ule mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu kile utakachokifanya kinafanywa kawili katika mwezi wa Ramadhani, sio sawa na mwezi mwingine wowote. Kwa hiyo hali kadhalika Mtume anasema mtu atakayemvisha mwenzake ataenda kuvishwa katika mavazi ya kijani huko peponi. Mavazi ya kijani ataenda kuvaa peponi. Na Muislamu yeyote ambaye amemlisha Muislamu mwenzake juu ya njaa, lakini Muislamu yule ana njaa kweli, hana kweli leo, akampa. Usije ukampa ambaye tangu na hapo ana store. Yaani mtu ana store ya mahindi ana gunia 100 alafu unampelekea futari. Vipi huyu? Ana gunia 50 za mchele store alafu unampelekea nani mchele wa kuwa nani wa daku. Sasa atakucheka tu. Mpelekee yule ambaye ni mustahiki kwenye lile jambo, mpe. Utaona habari zake zitakapokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu naye atakulisha wewe katika matunda ya peponi. Hali kadhalika kunyweshana juisi na vitu vingine, maji, na Mwenyezi Mungu atampa katika rahiki makhtum. Rahiki makhtum ni mvinyo uliokuwa ni mvinyo ulioandaliwa kwa ustadi zaidi, sio mvinyo pombe, ni mvinyo. Naeleka vizuri, namba mvinyo maana yake juisi tamu. Kwa sababu ukiambiwa juisi wewe ndio unaelewa. Ukikwambia kinywaji kingine kingine utaelewa. Kwa sababu unaenda dukani utanunua zile juisi zako wala hazijulikani majina, sio vizuri kuzitaja, ndio utakunywa, sio kama zile zingine chachu, zingine chungu, maana bana. Lakini hiyo rahiki makhtum maana yake ni mvinyo ulioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala peponi. Mambo yote ya peponi mazuri. Kwa hiyo wewe cha umuhimu hapa ni kupambana kupata. Utapambanaje? Utapambana kwa kufanya taa, ibadati mbalimbali, tatawwu mbalimbali, tasaduki mbalimbali, utafanya, utapata hayo kwa kufanya hayo.
Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi. Tumalize na hadithi ya mwisho wa Muadh bin Jabal, mpokea kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anna nabiyya, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arhamu Mwenyezi Mungu juu yake na okoa, kala, amesema Mtume Muhammad, ala adullukum ala abwabil khairi, hivi sikufahamisheni juu ya milango ya kheri? Ala adullukum ala abwabil khairi, hivi sikufahamisheni juu ya milango ya kheri? Maana yake ala ni adatu tanbih, maana zindukaneni, nikufahamisheni juu ya milango ya kheri. Kultu, nikasema bala, kwa nini ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini usitufahamishe ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Kultu, nikasema bala, kwa nini usitufahamishe ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Kala, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, asaumu junna, saumu ni ngome, wa sadaqatu tutfiu lkhatia, na sadaka zina yazima makosa, maana zinayafuta makosa, kama yutfiu lmau nara, kama ambavyo unaweza kuzima maji, kuzima nini? Kuzima moto. Kwa hiyo hiyo ndiyo abwabil khairi, saumu, sadaka, saumu, sadaka, kama ulivyoambiwa kwamba swala zaka, swala zaka, saumu sadaka, saumu sadaka, ndio takiwa hayo. Saumu mwenzake ni sadaka, zaka ile ni lazima ile, ndio maana kule swala zaka, hapa ni saumu sadaka, ndio mwenzie vinavyorandana katika mwendo. Kwa hiyo saumu ni ngome, ngome ya mambo mengi. Sumu tasihu, Mtume asema fungeni mtapata uzima, wataghanam, na pia mtapata faida. Kwa hiyo ni ngome ya vitu vingi, ngome ya maradhi, saumu ndio saumu junna, saumu ngome ya wewe ya kujua kukuzuia usiende motoni, saumu. Kwa hiyo almradi kwamba saumu ni ngome katika uwanda mpana sana wa huko kuwa ni ngome hiyo saumu. Rawahu Tirmidhi, ukadisi Imam Tirmidhi, rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi Imam Tirmidhi. Kwa hiyo kwa ufupi wa mambo na uhalisia wa mambo, kwa hiyo hapo itakuwa ukifanya hayo mambo yatakuwa mazuri. Fanya hayo mambo yatakuwa mazuri inshallah. Yani panatutosha hapo kwa sababu muda wenyewe nao tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo kwa leo itosha hapo, tutaendelea tena na darasa yetu kwa siku ya kesho inshallah biidhnillah wa tawfiqihi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.